Mkazi wa jijini Dar es Salaam Ferguson Peter Mapunda ametupwa jela miezi 6 baada ya kupatikana na hatia ya kuidharau mahakama kwa kuidanganya kuwa ni mdhamini wa muuguzi wa hospitali ya rufaa ya Amana anayekabiliwa na kesi ya ubakaji na ulawiti. Mdhamini huyo bandia amehukumiwa adhabu hiyo na hakimu mkazi mwandamizi Yusto Buronga siku ya jana Oktoba 5, 2022 baada ya kumtia hatiani kwa kosa hilo la kuidharau mahakama kutokana na kuidanganya kuwa ni mmoja wa wadhamini wa mshtakiwa huyo katika wakati sio kweli. Kesi hiyo ilipangwa ifanyike siku ya jana kwa ajili ya usikilizwaji wa awali, mshtakiwa kusomewa muhtasari wa maelezo ya kesi, lakini mshtakiwa huyo Joseph Mwaipola mwenye umri wa miaka 50 hakufika mahakamani. Wakati kesi yake ilipoitwa ndipo Mapunda akajitokeza akasimama. Hakimu Burogora akamhoji kama yeye ni mdhamini na yeye akakubali kuwa ndio ni mdhamini. Hakimu Burogora amemhoji tena kama aliwasilisha barua mahakamani hapo ya dhamana na kama alisaini bondi. Mapunda akakubali, na hata alipomuuliza tena kwa kama alifika mwenyewe mahakamani hapo kwa ajili ya dhamana hiyo, ndiyo akakubali. Hata hivyo, hakimu Ruboronga alilazimika kurejea tena kwenye jalada la kesi hiyo kuangalia mwenendo wa kesi hiyo siku ya dhamana, lakini hakuona jina lake, ndipo akaamuru apelekwe mahabusu kwanza kwa muda hadi pale baadaye. Baadaye Mapunda kutolewa mahabusu na kupelekwa tena mbele ya hakimu Ruboroga akamuuliza kama ametambua kosa lake, lakini Mapunda akajibu kuwa yeye alikuwa anafikiri kuwa ni mdhamini. Majibu hayo yamemfanya hakimu Burogora amhoji kuwa inakuwaje aseme kuwa alikuwa anafikiri, wakati alimhoji akajibu kuwa alileta barua na kwamba alisaini bondi, lakini Mapunda akajibu kuwa hakujua. Kutokana na majibu hayo ndipo hakimu Ruboroga akamhukumu adhabu ya kulipa faini ya shilingi 100,000 au kifungo cha miezi 6 jela kama akishindwa kulipa faini hiyo kwa kosa la kuidharau mahakama. Alimhukumu adhabu hiyo chini ya kifungu cha 114(1) cha sheria ya kanuni za adhabu rejesho ya mwaka 2022. Hata hivyo, mwendesha mashtaka wakili wa serikali mwandamizi Silvia Mitanto ambaye amelieleza gazeti la Mwananchi kuwa Mapunda hakuweza kulipa faini hiyo, hivyo atapelekwa jela kuanza kutumikia adhabu hiyo ya kifungo. Katika kesi hiyo ya jinai namba 129 2022 iliyomuingiza jela muuguzi huyu Mwaipola, mkazi wa Mtoni Kijichi, anakabiliwa na mashtaka matatu ya ubakaji na ulawiti. Anadaiwa kuwa katika tarehe isiyofahamika Februari 2022 katika hospitali ya rufaa ya Amana wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam alimbaka binti wa miaka 17 ambaye alikuwa akimpatia matibabu. Pia anadaiwa kuwa Mei 31, 2022 katika nyumba ya kulala wageni ya Paruzi Lodge iliyopo Temeke alimbaka binti huyo, na vile vile anadaiwa kuwa katika tarehe isiyofahamika Februari 2022 katika hospitali ya rufaa ya Amana alimlawiti binti huyo na kumsababishia maumivu makali. Mshtakiwa huyo nje ya dhamana baada ya kukidhi masharti ya dhamana. Hakimu Burogola aliahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 11 mwaka huu. Tukitoka jijini Dar es Salaam moja kwa moja tunakuja katika mkoa wa Kilimanjaro. Tunakutana na Nurdin Babu ametangaza vita na wanaume wanaonyanyasa wake zao ikiwa ni pamoja na kuwapiga. Kamanda huyo wa polisi amesema katika vita hiyo kuanzia sasa mkoani humo mwanamke yoyote atakayepigwa afike ofisini kwake kuripoti na kuhusika na muhusika atakuwa na hamu ya kupiga, basi apigane na yeye. Kamanda huyo Babu amesema hayo siku ya jana katika ufunguzi wa tamasha la jinsia kanda ya kaskazini linalofanyika viwanja vya Kwasa Kwasa Same mkoani Kilimanjaro. Amesema wanaume wanapaswa kujua wanawake hawatakiwi kupigwa bali kuonyeshwa upendo na kuongeza kuwa vipigo havina faida katika mahusiano. Pia amekemea uteketaji na kueleza kuwa wilayani Loliondo ambako aliwahi kuwa mkuu wa wilaya walikuwa wakisema sababu ya kuwakeketa ni ili waolewe. Pamoja na kuwakeketa wasichana, ajabu ni kwamba wanaume wao wanaenda kuoa wanawake wa mikoa mingine ikiwamo Tanga, Morogoro, amesema mkuu huyo wa mkoa. Akizungumza kuhusu tamasha hilo la jinsia, amesema ni zuri kama washiriki watayazingatia watakayoyazungumza. Amesema wakati asilimia 75 ya wananchi wa Tanzania wakiwa wanajishughulisha na kilimo na kati yao zaidi ya asilimia 80 ni wale wanawake, hao bado hawajafikia vya kutosha kwa sababu mbalimbali ikiwamo kutokumiliki ardhi na kutokuwa na uwezo wa kukopa mikopo mikubwa. Awali mkurugenzi wa TGNP Lilian Liundi alieleza kuhusu tamasha hilo. Amesema ni utaratibu wao wa kufanya hivyo kila mwaka na kubainisha kuwa kwa mara ya kwanza TGNP iliratibu tamasha la kwanza la jinsia ngazi ya taifa mwaka 1996 na mpaka sasa matamasha 14 yamefanyika. Tukielekea mkoani Iringa, tunakutana na wanakijiji wamtuhumu mwenyekiti wao kuwapora ardhi. Mkuu wa wilaya wa Iringa Hassan Moyo ameingilia kati mgogoro wa ardhi kati ya wakazi wa kijiji cha Mgera kata ya Kiwere wilayani Iringa na mwenyekiti wa kijiji hicho Lucas Mgata kwa kuzuia shughuli yoyote isifanyike katika eneo hilo hadi watakapopata ufumbuzi. Wanakijiji hao wakiwamo wazee wawili, Veronica Kusi mwenye umri wa miaka 84 na Lucia Mbugano mwenye umri wa miaka 90, wamemtuhumu mwenyekiti huyo kwa kupora kimabavu ardhi yao, huku akiwatishia wale watakaodiriki kutoa taarifa kwa uongozi wa juu. Wakizungumza katika mkutano wa kijiji, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wamesema licha ya kuporwa ardhi, mwenyekiti huyu amekuwa akiongoza kimabavu kinyume na sheria. Chusi amesema mwenyekiti huyu amempora ardhi yake ambayo awali aliazima akidai anataka kufanya kilimo cha mazao, lakini baadaye akaifanya iwe ya kwake. Nimeanza kutumia ardhi hii kabla ya mwenyekiti huyu hajazaliwa. Sasa iweje leo aseme ya kwake? Ardhi hii nilirisiwa na wazazi wangu. Chusi amesema kibaya zaidi ni kwamba akienda kulalamika kwenye uongozi mwingine wamekuwa wakitishiwa, jambo ambalo alimwomba mkuu wa wilaya kuingilia kati. Tuna miaka zaidi ya 80 tunategemea ardhi hii. Huyu ni mtoto mdogo sana. Luiza amesema kuwa mwenyekiti huyo amekuwa akinyang'anya ardhi mara kwa mara na walikuwa wanakaa kimya kwa kile walichodai alikuwa akiwatishia amani. Mara ya kwanza alipora ardhi ambayo tuliachiwa urithi na marehemu babu yetu mzee Mwasipya miaka ya 37. Naye Ayubu Mtweve amemtuhumu mwenyekiti huyo kumpora ardhi yenye ukubwa eka 2 inayomilikiwa aliyoimiliki zaidi ya miaka 30. Amesema alijaribu kulalamika kuhusu jambo hilo lakini hakukuwa na hatua yoyote iliyochukuliwa. Anapora ardhi kimabavu, alafu ukianza kufuatilia anakutishia maisha, anataka kukuua na kukuweka ndani. Sisi tumechoka, tunaomba mkuu wa wilaya leo utusaidie. Akijibu tuhuma hizo, mwenyekiti huyo Mgera Mgata amesema sio za kweli na wananchi hao wanamsingizia kutokana na utendaji wake wa kazi. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya wa Iringa Moyo amesema atatuma wataalamu kuchunguza malalamiko ya wananchi wa kijiji hicho na kuyashughulikia. Mkuu huyo wa wilaya amepiga marufuku kazi yoyote kufanyika kwenye eneo hilo mpaka suluhisho litakapopatikana.